News, Dar es Salaam.
Na mtazamaji, tukisalia nchini Tanzania, wanahabari wanafanya kazi zao kwa hofu, ambapo katika kipindi cha miezi miwili wanahabari watano wameingia katika mgogoro na polisi wa nchi hiyo. Lakini kisa cha hivi karibuni cha wanahabari kupigwa na maafisa wa jeshi la polisi la nchi hiyo kimezua gumzo, na watetezi wa haki za binadamu wanataka mamlaka hiyo kuheshimu haki za binadamu. Mwanahabari wetu Rajab Hassan ana maelezo zaidi kutoka jijini Dar es Salaam nchini Tanzania.
Mwanahabari nchini Tanzania sasa ni miongoni mwa wafanyakazi wanaoishi kwa hofu. Kalamu na kamera zao huonekana kama ncha ya bunduki mbele ya wanaofanya harakati zao gizani. Lakini si wanaofanya tu mambo yao kwa siri. Hata walinda usalama wameonekana kutumia nguvu zaidi dhidi ya mwanahabari mwenye kalamu tu. Hii ni video iliyorekodiwa Agosti 8 mwaka huu. Anayesulubiwa ni mwanahabari Silas Mbise wa kituo cha redio cha Wapo FM cha jijini hapa. Walipishana maneno alipozuiliwa kuingia chumba cha mkutano baada ya kumalizika kwa mchezo wa mpira wa miguu baina ya Simba Sports Club na Asante Kotoko ya Ghana. Mtandao wa watetezi wa haki za binadamu nchini unalaani vikali tukio la kupigwa mwanahabari Silas Mbise.
Katika video iliyosambaa wote mliona tukio hilo lilikuwa linajionyesha akiwa katika uwanja wa Taifa, ni la kudhalilisha na la kufanya waandishi wa habari wazidi kuwa waoga wanapokuwa katika kazi zao. Tukio jingine lililotokea katika siku hiyo hiyo ni mwandishi wa gazeti la Tanzania Daima ndugu Sita Tuma, naye alipigwa na kukamatwa na maafisa wa polisi siku hiyo hiyo tarehe 8 Agosti 2018. Ndugu Tuma alikamatwa alipokuwa akichukua habari katika mkutano wa kampeni za uchaguzi mdogo wa diwani huko Tarime.
Kwa mujibu wa mtandao huu, matukio ya ukiukwaji wa haki za binadamu kwa wanahabari yamekithiri hapa nchini. Katika kipindi cha miezi miwili tu, hadi sasa wanahabari watano wamekumbana na nguvu ya askari polisi. Hivyo ni muda muafaka Tanzania kuchukua hatua zaidi.
Mtafahamu kwamba Tanzania sio mwanachama wa huu mkataba ambao unazuia utesaji na vitendo ambavyo vinakiuka vinavyotweza utu wa binadamu. Kwa hiyo tunaomba serikali sasa imefikia hatua, ifikie wakati sasa waweze kusaini huu mkataba na kutengenezea sheria ili vitendo vyote ambavyo vinakiuka haki za binadamu, kutesa watu pamoja na kutweza utu wa binadamu viweze kuwa kwenye sheria sasa.
Tukio la kupigwa kwa mwanahabari Silas Mbise hivi sasa lipo katika ngazi ya uchunguzi chini ya Jeshi la Polisi Tanzania. Na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania unasisitiza jeshi la polisi na mamlaka zote nchini kutii haki za binadamu na kuheshimu wanahabari ambao ni kundi muhimu kwa ustawi wa Tanzania. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Hali ngumu hiyo, ni makosa sana kuweza kuwadhulumu.